Watu sita waliuawa jana Jumapili mjini Kinshasa katika kile kinachotajwa kuwa ni jaribio la mapinduzi ambalo jeshi la Kongo limedai kulizuia. Hali imerejea tena kuwa shwari na usalama umeimarishwa baada ya watu wenye silaha waliovalia sare za kijeshi kushambulia makazi ya Vital Kamerhe ambaye ni waziri wa uchumi kabla ya kuchukua kwa muda ikulu ya taifa hilo na ofisi ya Rais Felix Tshisekedi. Kwa maelezo kamili hapa ripoti ya mwandishi wetu wa Kinshasa, Jean Noel Bamweze.
Miongoni mwa watu waliouawa ni polisi wawili wa ulinzi wa Vital Kamerhe ambaye pia ndiye mgombea wa muungano wa Rais Tshisekedi wa nafasi ya uspika wa bunge la taifa. Kuna pia washambuliaji wane waliouawa akiwemo kiongozi wa kundi hilo Christian Malanga, Mumarekani mwenye asili ya Kongo. Ndivyo alivyoeleza Jenerali Sylvain Ekenge, msemaji wa jeshi la Kongo.
Ils sont de plusieurs nationalités,
Wanatoka mataifa kadhaa akiwemo Christian Malanga na mwanaye Marcel Malanga pamoja na Wamarekani wengine wawili ambao ni wazungu. Pia kuna Mwingereza mwenye asili ya Kongo. Takriban 40 wamekamatwa na wako katika mchakato wa kuhojiwa.
appréhendés et ils sont en train d'être interrogés.
Yote sasa ni shwari baada ya jeshi kutangaza kuwa imedhibiti kikamilifu hali na kuwataka wananchi kuendelea na shughuli zao kwa uhuru na amani, huku UNC, chama cha Vital Kamerhe, kikilaani jaribio hilo la mapinduzi na kutaka uchunguzi kufanyika ili kupata mwanga zaidi kuhusu shambulio hilo ambalo lililenga makazi ya kiongozi wake. Alfred Maisha ni msemaji wa UNC.
L'UNC demande aux autorités
UNC inaomba mamlaka kuanzisha uchunguzi ili kubaini wahusika na inapongeza jeshi kufanikiwa kuwakamata washambuliaji ambao baada ya makazi ya kiongozi wetu Kamerhe walijaribu kuvuruga taasisi za jamhuri.
de déstabiliser les institutions de la République.
Shambulio hilo lilifanyika katika wilaya ya Gombe ambako kuna ikulu ya taifa, makazi ya Kamerhe, balozi mbalimbali, wizara na maeneo mengine kadhaa ya kimkakati ya Kongo. Ubalozi wa Marekani umelaani shambulizi hilo na kuashiria utashirikiana na mamlaka ya Kongo katika uchunguzi. Umoja wa Afrika pia ulilaani jaribio hilo la mapinduzi. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.
Msikilizaji, kwa kuzingatia hicho kilichotokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nimezungumza na Fred Bauma, mtafiti wa Kongo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa utawala, siasa na migogoro ya chuo kikuu cha New York, Marekani. Na kwanza nilitaka kujua kilichotokea Kinshasa ni jaribio la mapinduzi kama lilivyosema jeshi la Kongo au ni jaribio la mauaji ya mwanasiasa Vital Kamerhe.
Tunayoiona inaonekana kwamba watu au wajambazi walitaka kwanza kumuua Vital Kamerhe, na waliposhindwa wakaelekea ofisini la rais. Kama ni coup d'etat ama kama ni walitaka tu kumuua Vital Kamerhe. Nawaza ma investigation siku zijazo zitaweza kutuelewesha zaidi.
Kwa nini washambuliaji waanze na Vital Kamerhe na si mwanasiasa mwingine yoyote?
Kamerhe ni huyo politician anajulikana sana, anajitayarisha kuwa spika wa bunge na watu wengi wanamwona kama mmoja wa watu wanaweza kuwa candidate election zijazo.
Kwa nini washambuliaji hao walifanikiwa kudhibiti ofisi ya Rais Tshisekedi kwa masaa mawili?
Haijulikani, tuna maswali sisi wote kwa nini, namna gani waliweza kuingia ndani ya ofisi ya rais? Kwa nini ilikuwa kwepesi kwao kuingia ile ofisini na kukaa ndani dakika nyingi? Na kwa nini majeshi wanaochunga ile ofisini hawakuweza kuwa prevent? Sasa hii inaleta pia maswali mengi. Moja ya hiyo maswali ni kama kuna kweli security kwa watu, kwa wakaaji wa Kongo, kama inaweza kuwa mwepesi kuingia ndani ya ofisi ya rais bila shida lolote, inaleta swali nyingi sana.
Miongoni mwa waliokamatwa kuna raia watatu wa Marekani na mmoja wa Uingereza. Unadhani kuna mkono mrefu kutoka nyuma ya washambuliaji hao?
Bado hatuwezi sema kama kuna mkono mrefu. Ni kweli kumekuwa wa maraia wa Marekani na Uingereza, saa zingine na watu wengine, lakini na machache tunayojua kwa sasa, inaonekana wale watu walikuwa wa business partners wa mmoja wa huyo mjambazi.
Swali langu la mwisho, Christian Malanga,
Ambaye aliuawa alijitangaza kuwa ndiye anayeongoza kundi hilo na kueleza kutaka kuipindua serikali ya Tshisekedi. Huyu Malanga ni nani?
Huyu Malanga anajulikana kuwa Mkongomani anayeishi Marekani. Alikuwa inaonekana kuwa alikuwaka katika jeshi la Kongo kuna miaka mingi, lakini ameondoka tayari. Mambo tunayosoma kwenye mtandao inaonyesha kama alirudi kuna siku nyingi akaiunda kampuni na ana pia business zingine hapa Kongo na Mozambique, na inaonekana kuwa si ya mara kwanza anapima kutaka kuatake maofisi za nchi. 2016 alipima tena hiyo pamoja na watu wengine wanaokuwa ndani ya army.
Na msikilizaji, bila shaka umesikia kilichotokea huko Kongo. Fred Bahuma huyo ambaye ni mtafiti wa Kongo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti na utawala wa chuo kikuu cha New York huko Marekani. Mapema leo mahakama ya kikatiba ya Afrika Kusini imetoa uamuzi kuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma hastahili kugombea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Inaelezwa kwamba uamuzi huo uliofuatiliwa kwa ukaribu na watu wengi nchini humo unaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi ujao. Suleiman Mwiru amefuatilia kwa undani na ripoti hii.
Kesi hiyo imetokana na uamuzi wa mwezi Machi uliotolewa na Tume ya Uchaguzi ya Afrika Kusini wa kutomuidhinisha Jacob Zuma kuwa mgombea katika uchaguzi mkuu na kwamba katiba ya Afrika ya Kusini inatoa katazo kwa mtu yeyote kugombea ikiwa amewahi kufungwa jela kwa zaidi ya mwaka mmoja au zaidi. Mnamo mwaka 2021, Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela kwa kushindwa kufika mahakamani kujibu tuhuma zilizokuwa zikimkabili katika uchunguzi wa kesi ya rushwa. Mwezi Aprili mwaka huu, mahakama ilibatilisha uamuzi huo na kusema kwamba kifungu husika cha katiba kinatumika tu kwa watu waliokuwa na nafasi ya kukata rufaa dhidi ya hukumu zao, na hivyo kesi ya Zuma haikuwa miongoni mwa kesi hizo. Baada ya hapo, tume ya uchaguzi ilipinga uamuzi huo katika mahakama ya katiba na leo imetoa uamuzi kwamba rais huyo wa zamani wa Afrika Kusini hastahili kugombea tena katika uchaguzi mkuu utakaofanyika wiki ijayo Mei 29. Wakati ikitoa uamuzi huo, mahakama ya katiba ilisema, na hapa na nukuu, inatangazwa kuwa Bwana Zuma alitiwa hatiani kwa kosa la kuhukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 12 na kwa mujibu wa katiba ni kwamba hastahili kugombea tena katika uchaguzi mkuu, mwisho wa kunukuu. Zuma aliyekuwa rais wa Afrika Kusini kuanzia mwaka 2009 hadi mwaka 2018 alijiuzulu katika nafasi hiyo kwa tuhuma za ufisadi, ingawa mwishoni mwa mwaka uliopita alirudi tena kwenye ulingo wa kisiasa, mara hii akiwa na chama kipya cha MK, na amekuwa akikikosoa vikali chama chake cha zamani cha ANC ambacho amewahi kukiongoza. Hata hivyo, wafuatiliaji wa siasa za Afrika Kusini wanahofu kwamba kukatazwa kwa Zuma kugombea katika uchaguzi mkuu nchini humo kunaweza kuathiri matokeo ya uchaguzi huo. Ikumbukwe mwaka 2021 ilipotolewa hukumu ya kufungwa kwa Zuma kulizuka ghasia huko KwaZulu Natal na zaidi ya watu 300 walipoteza maisha. Mwishoni mwa juma, Zuma mwenyewe aliendelea na kampeni zake mjini Johannesburg, ambapo maelfu ya wafuasi wake walikusanyika katika uwanja wa Orlando wakisikiliza sera zake na chama chake kipya cha MK. Nini kitafuata baada ya kutolewa kwa uamuzi huu na mahakama ya kikatiba? Bila shaka ni jambo la kusubiri.